Haleluya! Leo nataka nikwambie kitu. Kwenye maisha yote unayoishi hapa duniani, elewa tu kwamba ukiona mtu ameinuka kwa ajili yako, anakusema vibaya, hawezi kutulia, anakutafuta kwa namna yoyote, jua tu kuna mahali umeshika akili yake, kuna mahali umemshinda. Nikwambie ukweli, Yesu alitafutwa auawe alipozaliwa tu, nyota yake ilionekana, na walikuwa wanamtafuta kumuua. Alijua kabisa kwamba hii nyota imenizidi, hii neema imenizidi. Kwa hiyo, kwa nini natumia haya maneno? Au atafutwagi mtu au asemwagi mtu kwa sababu tu ameamua kusema, ila kuna kakitu kako kanamtesa. Kwa hiyo relax, yani ukiona tu unakutana na hayo mambo hayo bila sababu, mtu amepagawa bila sababu, ujue ndani yako kuna kakitu anakaona. Iwe saa hizi wewe ni maskini, iwe wewe saa hizi ni mnyonge. Watu wanaojua kesho ya mtu hawaangaliagi saa, wanaona kile kilicho ndani ambacho ndio wewe. Relax. Yani jitahidi sana kuelewa wewe ni nani. Mtu hawezi akakuchukia bila sababu. Kuna sababu iko, na ujue mtu huyo umemshinda. Ukiona tu anakuongelea ongelea, amepaniki kwa ajili yako, ujue umemshinda mahali na unamtesa mahali. Kuwa na amani, shika Mungu, endelea mbele. Acha kuangalia angalia watu. Kataa hiyo, kwa sababu hiyo ndio inayorudishaga watu nyuma. Unaanza kujihisi wewe hufai. Kitu mimi sinaga kwenye maisha yangu ni kujiona sifai. Mimi naangaliaga nini nafanya, nini nataka na wapi naelekea. Mungu akubariki. Nimetaka nikutie moyo hivyo. Inuliwa na Yesu. Amen.